Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana. Leo ni Jumatatu na kila Jumatatu kama unavyojua tena tunakuletea story zote katika burudani ambazo zimetrend kwa muda wa wiki nzima, kuanzia Jumatatu ya wiki iliyopita mpaka Jumapili ya jana. Na ni kipindi chetu leo ni episode ya 5 kama sikosei ya Kijiwe Nongwa aka Kijiwe Nux.
Okay.
Umeona bana, tukikaaga hapa mimi na mwana tunapiga umbea wote yani ambao umetokea weekend, lakini pia sio weekend search ambao umetokea wiki iliyopita.
Oho.
Lakini pia ambacho tunakifanya mara nyingi tunatoa ushauri wetu. Kwa mfano kama tuna ushauri wowote juu ya hawa ambao tunakuwa tunawazungumzia hapa, lakini pia tunasema ukweli, ukweli kabisa wa kile ambacho sisi kwa jicho letu tumekiona. Karibuni sana, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Showtime Updates kwa herufi kubwa zote SHOWTIME, unaacha nafasi unaandika updates ya UPDATES, sawa? Ama ingia kwenye bio yangu ya akaunti yangu ya Instagram ambayo natumia Bizzo Showtime kama neno moja, maneno kwa herufi ndogo zote BIZZO SHOWTIME, sawa. Nenda kwenye bio pale utakutana na link iko pale, na hiyo link itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel hii. Make sure una subscribe, unabonyeza kengele, lakini pia ukishatazama tuachie maoni yako katika comments hapo chini. Usisahau pia kulike, lakini pia kama unataka kushare na ndugu jamaa na marafiki pia tunakuruhusu wewe kushare na hao ndugu jamaa na marafiki. Kuna vitu vingi sana vimetokea wiki iliyopita na tunakwenda kuvijadili hapa na mwana yule naye QUE. Mambo vipi?
I'm good.
Shwari? Uko poa?
Fresh mambo. I'm fresh.
Naona leo B imebidi univamie leo.
Sema nini? Location ya leo konki sana. Nimeielewa mshikaji wangu. Congrats.
Karibu sana kwanza.
Si unajua wewe ni mbunifu fulani hivi. Haya ndio mambo yako. Kwa hiyo waga mimi sina wasiwasi na wewe.
Kawaida sana.
Nashukuru sana mshikaji wangu.
Hapana, kawaida sana, karibu sana.
Okay.
Chai hapo kunywa, ushibe.
Wow.
Usisingizie leo, oh, siko mama yetu nini, chai hapo.
Sasa Bizzo unanitangaza mshikaji wangu kweli.
Sawa. No, kwa sababu tusitoke hapa tukaenda kwa mama yetu tena pale kaanza kulilia chai.
Sasa hizi hii ni kawaida kwa mgeni. Sisi tunajua sisi ni Watanzania, kumkarimu mgeni ni vitu vya kawaida.
Ni kitu cha kabisa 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 kabisa.
Yeah. So thank you.
Karibu sana. Kuna vitu vingi sana mwana vimetokea wiki iliyopita.
For sure Bizzo.
Vingi vingi sana. Si tuchukue vichache ama tuchukue vile vikubwa ama vile ambavyo vimekiki zaidi.
Okay. Nadhani tuchukue vichache at the same time vilivyokiki ili tusimsumbue yule ambaye hajui ambacho kinaendelea zaidi.
Vilivyokiki zaidi. Kabisa. Kitu cha kwanza ambacho nadhani Jumatatu hatukupata nafasi ya kujadili kwenye Kijiwe Nongwa iliyopita, ni kitu ambacho Jumatatu wakati tunarekodi Kijiwe Nongwa, kile kitu kilikuwa cha moto sana.
Okay. Oh.
Kwa hiyo tukakiweka pending kidogo kuweza kuona kitu gani ambacho kitafuata ama what next. Tusije tukajadili vitu ambavyo pengine hata sisi tukawa hatuna uhakika navyo.
Okay.
Ilikuwa ni birthday ya Aunt Ezekiel, mmoja kati ya mabongo movie superstar.
For sure.
Sawa, ni waigizaji wa bongo movie wakubwa sana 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 kwa Tanzania, waigizaji wa kike na mwenye maisha yake pia, usisahau kuongeza hiyo kabisa.
Oh, for sure mjasiriamali,
Na kafikisha umri wa miaka 39.
mama wa mtoto mmoja. For sure. So
Kwanza tuanzie kwenye hilo la umri wa miaka 39, kwa sababu hilo mimi lilinishtua. Kwa sababu mimi najua masuperstar wengi wa kike bongo hapa kwanza huwa hawapendi kutaja miaka yao, na wale ambao wanajaribu kutaja miaka yao mara nyingi huwa wanarudisha nyuma.
okay.
Mtu ana miaka 23 leo, birthday ya mwakani ana miaka 23, birthday inayofuata na miaka 23.
Okay. Okay.
Anaweza kapiga birthday party 3 mfululizo 4, hakui, ana miaka ile ile 23.
Hey.
Aunt Ezekiel ana miaka 39.
Are you sure about that? Kwa sababu
No, kwa sababu amepost kwenye IG account yake.
get you know that Bizzo, umeniambia kwamba mastaa wengi huwa wanarudisha miaka yao nyuma, miaka huwa haisongi mbele. Sasa kwa nini hujahisi kwamba kwa Aunt Ezekiel huenda amepeleka mbele?
Mimi nachojua kwanza kuna sababu ya mastaa wengi wa kibongo hasa wa kike kurudisha miaka nyuma.
Okay.
Sababu kubwa ni kwamba wanatakaga waonekane bado watoto. Umeelewa? Soko lao. Unajua nyinyi wanawake bana, umri na soko ni vitu ambavyo vinaendana sana.
Really?
Kabisa. Umri na soko ni vitu ambavyo vinaendana sana sana sana.
Hata kama una talent kweli?
Sasa mimi ninavyozungumzia soko simaanishi kwenye kipaji ambacho uko nacho, labda kama unaigiza au kama unafanya muziki. No, nazungumzia kwenye soko jingine lile.
Okay.
Lile soko la mabwana, soko la kudanga na vitu kama hivyo.
Oh, sasa saizi ndo umenielewesha. Nilikuwa sijakuelewa, that's why nikakuuliza haihusiani na mambo ya talent.
Umeelewa?
Kumbe unazungumzia katika hilo soko la kudanga.
Katika masuala katika huko kwingine. Sasa soko kadri mtoto wa kike bongo hii hasa ma superstar, Kadri anavyozidi kuwa mkubwa ndivyo ambavyo soko lake linapungua, kwa sababu kuna watoto wanachipukia ambao wanakuwa ni wa moto zaidi yake. Kwa mara nyingi wengi wanarudishaga miaka nyuma ili waonekane bado wako, bado wabichi, bado wako kwenye trend, ili waendelee kufanyaje, waendelee kucompete na watoto ambao wanachipukia.
Okay. Bado wabichi wako kwenye trend. Okay.
Do you understand?
Okay.
So mimi sidhani kama Aunt Ezekiel ana sababu za kupeleka umri mbele, kwa sababu sioni sababu ya msingi ya yeye kupeleka umri mbele. Kwa mimi naamini huo umri ambao ametutajia miaka 39, mimi naamini kwamba ni umri wake.
Kwa hiyo Bizzo, nataka kusema kwamba kwa wale ambao waga kila siku na miaka 18, 19, 20, 21, 22, 23, sababu za wenyewe kustick katika hiyo miaka ni kulingana na soko ambalo umelisema.
Ni kulingana na soko, hakuna kingine
Kwa hiyo hakuna uwezekano wa kusema kwamba upeleke miaka mbele kwa sababu ya kitu fulani. There is no any reason.
kabisa, hakuna sababu.
Really?
Niambie, labda wewe
Huwezi ukawa labda una deals mbalimbali, labda umepata deal inahitaji labda mtu wa age fulani, that's why upeleke age mbele.
hata hizo deals zenyewe, hata hizo deals zenyewe hapana, no, hata hizo deals zenyewe hizo, hata hizo deals zenyewe zinahitaji watu wenye, kwani hoje kusikia matangazo ya kazi let's say, au matangazo ya labda kuapply labda ma scholarships na nini, sawa.
Okay.
Age limit huwa ni kitu cha msingi sana. Wanakwambia umri wako usizidi miaka 30.
Okay.
Umri wako usizidi miaka 26. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata kwenye deals zingine, achana na udangaji, hata kwenye deals zingine bado pia umri mdogo unamata zaidi. Kadri mtu anavyozidi kuwa mtu mzima ndivyo ambavyo fursa nyingi katika mambo mengi mjini inavyozidi kupungua.
Kweli Bizzo.
Kabisa nakwambia.
Lakini mbona kuna watu wazima tunawaona na still wanaendelea kupiga deals mbalimbali. Mfano mzuri hata Zari the Boss Lady ni ameenda age kidogo, lakini mbona anapiga deals 39, 30, 39 au 40 huko, anaenda kwenye 39, 40, something like that.
Zari ana miaka mingapi? Okay. Okay. Miaka 39, 40. No, afu mimi nadhani unajua Zari hata deals ambazo anazipata,
Okay.
kwa sababu Zari kuna vitu ambavyo ushavitengeneza wakati akiwa na umri mdogo. Kwa deals nyingi ambazo anazipata sasa hivi ni deals ambazo zimesababishwa na yale mazingira ama ule msingi ambao aliotengeneza alipokuwa na umri mdogo.
Okay.
Tofauti na hawa mastaa wetu wa kibongo. Mastaa wetu wa kibongo wengi wao ambao sasa hivi wamekwenda age hawakutengeneza misingi yoyote huku mwanzoni walipokuwa na umri mdogo kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira ya kupiga deals wakiwa na umri mkubwa. Kwa hiyo ukimchukua Zari ukamlinganisha na masuperstar wengi wa kibongo hasa wa kike, ni vitu viwili tofauti. Sidhani kama unataka kwa labda pengine kuwalinganisha. Unaelewa vizuri? Turudi kwa Aunt Ezekiel.
Okay.
Mimi siamini kama Aunt Ezekiel amejikuza, kwa sababu mimi naamini ni umri wake.
Kwa hiyo
Miaka 39 ni umri wake. Na nadhani kikubwa ambacho kimemfanya Aunt Ezekiel aweke wazi umri wake ni pamoja na the way alivyo. Umeona?
yukoje kwani?
Bado yeye anavyoonekana bado mrembo, bado mbichi, lakini umri wake ni tofauti na the way alivyo.
For sure, for sure. Yani kabisa Bizzo.
Kwa hiyo nadhani Aunt Ezekiel amewafungulia kina dada wengi wa kibongo, amewafungua macho kwamba wakati mwingine sawa, sometimes mna wasiwasi wa kuzeeka, lakini wakati mwingine swala la kuzeeka ni swala la kwako wewe mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu unaweza kuwa na umri wa miaka 23 afu ukawa umezeeka. Kwa sababu kama umetumika sana, umeanza kutumika na miaka 13 let's say.
For sure. Kutumika, what do you mean Bizzo? Kwa maana ipi?
Kutumika yani kubeba, kudanga sana, kudanga sana, kutumika sana na wanaume wamekutumia sana, wamekuchakaza, umeelewa vizuri.
Kudanga sana.
Lakini pia sio kukuchakaza tu, wanakuchakaza, wanakuzalisha zalisha ovyo, lakini pia we mwenyewe hurudishi, ufanyi, unajua ili kuendelea kujiweka health, sawa, kuna kujimaintain, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya.
Kujimaintain.
Kuna aina ya chakula unatakiwa kula, kuna mazoezi unatakiwa kufanya, watu labda pengine kunywa maji mengi sana, kupata muda mrefu wa kupumzika, kuacha kutumia mavitu makali, mapombe, masigara na vitu kama hivi.
Okay, you just tell us. Okay.
Hapo uta maintain na unaweza kuwa hata una miaka 45 lakini mtu akikutazama hivi anakuona kama una miaka 22.
For sure?
Kabisa na kwa pia.
Nadhani huu ni ushauri.
Na kama ni mtoto wa kike, kujiangalia, usijiachie sana ukatumika sana, sawa, unahitaji pesa wakati mwingine, wadada mjini unahitaji pesa wakati mwingine, lakini usijiachie sana watu wakakurarua sana. Ukiraruliwa sana,
Ila Bizzo, maneno yako ya leo.
Ukiraruliwa sana mwanangu ni noma.
Okay. And sasa unaposema kwamba wadada wa mjini sawa ndio wanahitaji pesa, kwa nini tu usingetoa advice moja kwa moja kwamba tunatakiwa tufanye kazi, sio katika kazi hizo mnazo za udangaji?
No, kuna vitu vingine wadada wa mjini, unajua kuna vitu vingine haviepukiki.
Bizzo, really?
Mjini kudanga kabisa, mjini kudanga hakuepukiki. Wadada wa mjini wengi wanadanga. Sasa lakini ndio mimi nawapa sasa akili. Danga sawa, lakini make sure hautumiki ovyo ovyo sana.
Okay, you just tell us.
Sawa. Lakini pia fanya mazoezi, pata muda mrefu wa kupumzika.
Tena saizi gym hizi, magym yako mengi sana.
Gym ziko nyingi, kunywa maji mengi, make sure unafanya diet nzuri, sio unakula kula tu machips tu saa 8 za usiku.
Daily, daily.
Saa 8 za usiku uko mjini huko kwenye kudanga na mabwana maklabu weekend. Hivi unajua kwamba leo hivi unajua Jumatatu hii leo, Jumatatu hii sasa hivi hapa kuna watu bado wamelala.
Ila Bizzo bana. Okay. For sure. Na ndo Jumatatu sisi hapa.
Asubuhi hii watu bado wamelala kwa sababu kuanzia Ijumaa hajapata nafasi ya kulala. Ijumaa ni kukesha, Jumamosi kukesha, Jumapili kukesha.
Na kuna mwingine weekend yake inaanzia Alhamis, mwingine Monday to Monday.
Umeelewa? Sasa imagine. Umeelewa? Sasa utapata unakunywa mapombe makali kila siku, mahangover, ukiamka asubuhi una mahangover, unavuta masigara, mtoto wa kike.
Okay.
Sasa unategemea nini?
No.
Lazima utazeeka mapema, utakuwa na miaka 22, una miaka 23, si ndio? Lakini hata Ezekiel anakuzidi kwa sababu yeye anaonekana bado kijana zaidi kuliko wewe.
For sure. Yani ukimwangalia huwezi kabisa ukadhani ana miaka 39. For sure mimi mwenyewe nilivyoona nikasema, is it true about this? Nikajaribu kuangalia angalia zamani. Aunt Ezekiel unajua zamani alishaikuwa anaimba imba. By then mimi nakumbuka sijui niko primary, nikajaribu kupiga hata mahesabu nikasema mimi tangu nimemaliza primary almost hata miaka 10 tayari inafika.
Hivi Aunt Ezekiel wakati anafanya movie yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Miss Bongo.
Miss Bongo
Ilikuwa ni mwaka 2006.
sijui 2006 something like that.
2005, 2006.
Sasa 2005 na 6
Kwa maana yake kama 2005, 2006, maana yake alikuwa na miaka mingapi? Labda alikuwa na miaka 25 au 26 kipindi hicho.
tuchukulie hata labda au hata ukienda hata 20 au 25 tuchukulie.
25. Kwa sababu akiwa kama wakati anafanya Miss Bongo kama alikuwa na miaka 25, that means leo ana miaka 39.
Ni ukweli. Kwa hiyo no lie about that.
Kabisa.
But still she's very cute kwa kweli.
Kabisa. Big up sana kwa Aunt Ezekiel. Lakini nadhani kilichokiki zaidi ni story ambayo ilikiki zaidi katika ile birthday party ni kurudiana kati ya Aunt Ezekiel pamoja na mzazi mwenzie Moze Iyobo.
Okay, story ipi? Mzazi mwenzie Moze Iyobo. Yeah, mimi for sure.
Ile imekick sana ile.
Na the way ilivyokuwa pale ukumbini, kwanza kulikuwa kuna rumors za hapa na pale. Stories zilianza kwamba Aunt Ezekiel na Moze Iyobo wamerudiana, wanapasha vipola and stuff like that, but ikaja kutupruvia kabisa ile siku ya, of course ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2019. Yes, ilikuwa siku ya birthday yake, it was Jumapili kama sikosei, Bizzo. Yes, na especially pale kwenye swala la keki keki, kama sijachapia kidogo, akaenda moja kwa moja kwenye meza ya bebe baba wake Moze Iyobo, akaenda kwa nyuma akamhug, mwisho wa siku mwenyewe Mnyamwezi akawa amenyanyuka pale, akamhug, akamlisha keki kwa mdomo.
Aunt Ezekiel alikuja pale kwenye
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu fulani hivi amazing na kiliwafurahisha watu wengi sana for sure.
Watu wengi, yes, watu wengi walifurahi, na hiyo mimi ikanitia moyo labda pengine wabongo tumeanza kubadilika. Kwa sababu siku za hapa katikati wabongo tulikuwa tuna roho fulani tofauti, tulikuwa tuna roho fulani ya ajabu sana.
Okay. What do you mean, Bizzo?
Tulikuwa tunataka kuona watu ambao wanapendana wakiwa hawako pamoja. Tulikuwa tunapenda kuona couples zikiwa zimevunjika.
Okay.
Watu wakiachana basi ndo shangwe, Instagram kila mtu anacheka na furahi. Tulikuwa tunapenda kuona hivyo. Lakini hii ya Moze Iyobo na Aunt Ezekiel nimeona watu wengi sana wamefurahia. Nimeona watu wengi sana wamewapongeza.
For sure.
Lakini pia kuna fundisho kubwa sana hapa. Wewe umejifunza nini?
Bizzo, masuala ya mapenzi ni mambo magumu sana for sure.
Mwisho wa siku ni kuachia wao wanaopendana.
In case ukaona wapenzi wanagombana, especially mtu kama Aunt Ezekiel na Moze Iyobo, wale tayari ni wazazi, kitu ambacho kinawaunganisha ni mtoto, hata kama waende west, east, wapi wapi, kitu ambacho kikubwa zaidi ambacho hakiwezi kikapingika ni mtoto, tayari wale ni mtu na mzazi mwenzie. Hivyo ukiona maswala ya mapenzi, hebu jaribu kwanza kukaa kando. Kama huwezi kuwashauri in very good way, it's better tu uache, waachie wenyewe, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kuaibika, mshikaji wangu.
Kabisa. Kwa sababu unajua kuachana kwa Moze Iyobo na Auntie, watu wengi sana walishangilia.
For sure. Na kila mtu alikuwa
Vipindi vingi sana vya umbea. Yes, vipindi vingi sana vya umbea kwenye TV, kwenye YouTube vilishangilia kuachana kwao.
okay.
Umeona?
Especially hizi online stories zilikuwa ni nyingi sana.
Zilikuwa nyingi sana. Na hasa anti alipoanza kumpost yule jamaa mwingine.
Afro, anaitwa Afro, something like that.
Umeelewa?
Yes.
Imeishia wapi ile?
Ile kama jinsi ulivyoona mshikaji wangu, ilipoishia ndipo ilipoishia. Kwa hiyo sisi saizi tunamwangalia Moze Iyobo, aka Baba Kuki na Mama Kuki.
Unajua wakati mwingine listen,
Though yule kaka alikuwa ni handsome boy.
kuna fundisho kubwa sana kwa wadada katika story ya Moze na anti.
Okay.
Moze anaweza kawa na matatizo, anaweza kawa na matatizo mengi sana.
You just tell us.
Moze anaweza kawa na matatizo yake mengi sana. Lakini unapoachana na Moze, unapokwenda kwa mwanaume mwingine, unajua matatizo ya mwanaume mwingine ambao unakwenda.
Okay. Kwani Bizzo, mkianzisha mahusiano, mi what I know kwamba tayari mnafahamiana. Kwani inawezekana?
Mimi hujaelewa point yangu. Point yangu ni kwamba unapotoka kwa mtu mmoja kwa sababu ule mtu ana matatizo fulani fulani, umeshindwa kuyavumilia, unakwenda kwa mtu mwingine, una uhakika kwamba huyo mtu mwingine hana matatizo mengine ambayo wewe pia utashindwa kuyavumilia? Kwa sababu sisi wote ni binadamu.
Bizzo, matatizo kupishana. Yeah.
Sikiliza, sisi wote ni binadamu, hatujakamilika. Kila mmoja na mapungufu yake.
For sure.
Kila mmoja na mapungufu yake.
Na ukimkuta huyo binadamu ambaye yuko very smooth, basi hayo ndo matatizo yake.
Unaponiacha mimi kwa sababu kabisa, unaponiacha mimi kwa sababu labda pengine ni mkorofi, si ndio? Au labda pengine nina hasira, au labda nakunywa sana pombe, si ndio?
Au unakunywa sana pombe.
Unakwenda kwa mtu mwingine ambaye anavuta sana sigara. Kwa mfano, hanywi sana pombe lakini anavuta sana sigara, au ni mtu wa madem sana.
Okay. Sasa hii ya mademo mshikaji wangu.
Umeelewa vizuri? Au wakati mwingine unakuta labda pengine ni Mario,
Mtu wa kulelewa.
mtu wa kulelewa.
Okay.
Yaani unatoka kwa mtu ambaye unadhani pengine wewe ulikuwa unamlea na ulikuwa unalalamika, unakwenda kwa mtu ambaye bora hata huyu ambaye alikuwa kidogo anachangia kidogo, kwa sababu kidogo alikuwa na kazi ambayo inaonekana, mshahara wake unaonekana, kitu ambacho anakifanya kinaonekana, at least kidogo alikuwa anaweza kurudi nyumbani hata na matunda.
Okay.
Sasa unakwenda kwa mtu mwingine ambaye ukiwa ukirudi nyumbani ulimwacha nyumbani na ukirudi nyumbani unamkuta yeye amekaa kwenye TV,
Kama alikuwa kakaa kochi la kulia amehamia kochi la kushoto.
amehamia kushoto. Tena ndo kwanza anakutumia message au anakupigia na simu anakwambia baby niletee kitu fulani kitu fulani kitu fulani.
Mbebe, unajua leo kuhusu msosi humu ndani hakuna, uje na viepe na juice.
Umeona? Sasa. Yeah.
Sasa what do you mean Bizzo? Kwa point yako hiyo unamaanisha kwamba yule aliyekuwa na mahusiano na Aunt Ezekiel hakuwa ndo alikuwa ni mtu wa type hiyo?
No, point yangu ni hapana. Point yangu ni kwamba Aunt Ezekiel alitoka kwa Moze Iyobo, leo amerudi kwa Moze Iyobo.
Okay.
Na alifanya haraka sana kwa sababu alitoka kwa Moze Iyobo pale pale akaanza kumpost mwanaume mwingine. Yaani within very short period of time akaanza kupost mwanaume mwingine.
Okay.
Si ndio? Okay, anaonekana ana muonekano mzuri zaidi kuliko Moze Iyobo, anaonekana ni handsome zaidi, umeelewa vizuri?
For sure. Handsome boy.
Sawa, lakini okay, umetoka kwa Moze, huyu ana matatizo, umepata mwanaume ambaye ni mzuri zaidi, ambaye ana muonekano zaidi. Lakini matatizo yake, sababu mimi naamini Aunt Ezekiel kurudi kwa Moze Iyobo sio kitu kidogo. Kule amekutana na matatizo makubwa zaidi kuliko huko alikotoka.
Really?
Kabisa.
Desire tu umewajuaje mshikaji wangu?
Mimi na uhakika kwa sababu kama kule hakukuwa na matatizo, kwa nini ametoka tena kule amerudi huku?
Sasa huyu si ni mzazi mwenzie? Huyu hawajazaa naye.
Wewe watu wangapi wamezaa bana? Watu wangapi wamezaa?
Ndio, watu wangapi sasa wenyewe sasa wameona kwa ule muda ambao walikuwa separated, kila mtu ajifunze makosa yake. Sasa hivi wamekuja, kila mtu atajirekebisha kwa upande wake ili waweze kuendelea kuitengeneza familia iliyo bora.
Lakini mimi nachokuhakikishia kuna msemo mmoja unasema wa Kiswahili unasema mkataa pema pabaya panamuta. Mimi nakuhakikishia kabisa, kama anti kule alikokwenda kwa yule jamaa, kama kungekuwa ni kuzuri zaidi kuliko kwa Moze, asingerudi kwa Moze.
Okay.
Kwani wanawake wangapi wamezaa na wanaume na wame move on, wengine wameolewa na wana maisha yao tu mazuri na wanalea watoto wao.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu kuzaa na mtu isiwe sababu tu ya kuwa naye tu, hata kama huyo mtu ameshindikana, haina maana hiyo.
Hata kama akiwa ni mkorofi anakusumbua nini.
Yaani hata kama ameshindikana eti kwa sababu nimezaa naye tu, haina maana hiyo.
Ukiwa unamvumilia kwa sababu tu mnadamu.
Kwa sababu unaweza ukatoka kwa huyo mwanaume ukaenda kwa mwanaume mwingine ambaye umezaa na utakwenda na mtoto wako, atakupenda wewe, atakuheshimu wewe na mtoto wako, na atakulea wewe, atakumlea na mtoto wako vizuri, kiasi kwamba hata mpaka majirani wakiona hawezi kudhani kama yule mtoto si wa kwake. Tumeshaziona hizo familia nyingi tu, mbona. Kwa mimi ninachoamini ni kwamba huko ambako anti alikwenda kulikuwa kubovu zaidi kuliko kwa Moze Iyobo.
Na okay.
Kwa hiyo nadhani akaona kwamba no, I say, nadhani nimeruka Mkojo nimeenda kuna nili kukanyaga kinyesi, so ngoja tu nirudi huku nilikotoka.
Bizzo, hujahisi labda hata ile karudiana na Moze according to influence, labda Diamond Platnumz ni mwanafamilia wa Moze Iyobo, alafu at the same time
Hakuna influence, hakuna influence. Diamond hawezi, Diamond mnamsingizia. Diamond atafanya vitu vingapi? Diamond hawezi eti kumrudisha Moze Iyobo na nili Aunt Ezekiel kwa Moze Iyobo.
that's why inajaribu kukuuliza, tunajaribu kutafuta
Hapana, hata usimuingize Diamond. Hata kwa sababu Diamond hayuko kwenye mioyo.
kwa hiyo huenda hicho ulichokisema kwamba
Diamond hayuko kwenye mioyo ya kwenye moyo wa Moze, Diamond hayuko kwenye moyo wa Auntie.
ni kweli, lakini sasa kuna zile sometimes naweza mkasema hebu ngoja tuongee anti. Anti wewe na Moze, kumbuka mmepitia 1 2 3 ups and down, hizi na hizi na hizi.
Hapana, hapana. Diamond mnampa kazi. Diamond mnataka kumfanya sasa kama Mungu, kwa sababu kila kitu Mungu, Mungu, mnamsingizia Mungu.
No, sio kwamba kama ni Mungu, hawezi kuwa Mungu hata siku moja Bizzo. Tunajaribu tu kufikiria kwa sababu
Naposema Mungu namaanisha hivi, sisi binadamu kuna kitu unaweza ukasababisha mwenyewe. Hicho kitu, yani kuna kitu nakifanya leo, unajua kusema matokeo ya hiki kitu ambacho nakifanya leo ni haya. Hayo matokeo yakitokea unaweza kusema ni Mungu tu amependa. No, umefanya wewe, Mungu amependa vipi? Mungu mnampa kazi. Mungu ana shughuli nyingi za kufanya. Yaani kila kitu mnataka kusema Mungu, kusema Mungu. Ndio kama anaosema Diamond hahusiki na Moze Iyobo na Aunt Ezekiel hata kidogo, hayupo. Yeye mwenyewe ana mahusiano yake anamshindaga. Leo aje kuingilia mahusiano ya watu. Tena Diamond usimuingize kabisa kwenye haya. Hayumo kabisa, hayumo kabisa kabisa. Tena sitaki kusikia hilo jina la Diamond kwenye hili. Hayumo kabisa.
Though na kuwasifia kote.
Hayumo kabisa Diamond. Mimi ninachoamini ni kwamba Moze nanili anti ali move on, lakini huko aliko move on hakukuwa kuzuri, ndio maana akaamua kurudi kwa Moze.
Okay.
Kwa sababu kama kule kungekuwa kuzuri, trust me, asingerudi kwa Moze.
Okay, basi sawa.
Alijaribu kupima, nadhani alijaribu kupima. Hicho ndicho ambacho nadhani kilikiki zaidi katika nanili katika ile birthday ya Aunt Ezekiel.
Katika birthday ya Auntie Ezekiel.
Kitu kingine ambacho nadhani kilikiki zaidi wiki iliyopita ni pamoja na ile issue ya Idris.
Yeah, Idris. I say. Alafu ilikuwa ni kama vile utani tu kama kawaida. Wote tunaelewa kwamba Idris Sultani ni mtu ambaye ni comedian. Wote tunaelewa. Na comedy zake zile anaweza tu akafanya kitu kidogo lakini kikachekesha umma wa watu. Kitu kidogo kinafurahisha kila mtu, lakini siku ile ilikuwa ni very different kidogo, kwa sababu kama utakuwa unamfuatilia Idris kupitia IG account yake, alichukua picha mbili akawa akaposti, aliposti picha yake yeye, picha yake yeye alikuwa kasimama, then akawa akaweka sura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Then picha ya pili ilikuwa ni mwili wa rais akiwa amekaa, then sura akawa akaweka sura ya Idris Sultani. Then caption akawa akaandika kama sikosea, akawa akaandika tukibadilishana kazi siku moja moja sio mbaya, mara moja moja sio mbaya. Kwa hiyo pale chini kila mtu akawa ametiririka na comments zake. Muda mfupi baadaye tukashangaa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Baba Kigan Paul Makonda akawa akaposti ile picha ya Idris Sultani, akasema kwamba naomba uwasili kituo chochote cha polisi kilicho karibu na wewe, then ukifika kule utakuta ujumbe wako na uambie kwamba nimeagizwa na Paul Makonda. Sasa ile kitu of course ilivyotokea ilishtua watu wengi sana Bizzo.
Sana sana sana.
Sasa kila mtu akawa anajaribu kuwaza kwa upande wake, lakini Idris ni mchekeshaji na ana uhuru wa kufanya sanaa yake kulingana na talent alionayo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaichukulia ile ni just like sanaa. Kwa hiyo kulikuwa kuna mvutano wa huku na huku, huku na huku na huku, mara kidogo
Waziri wa Maliasili pia naye
waziri wa maliasili naye akaja kupitia Twitter yake akawa ametweet kwamba nimesikia kuna mchekeshaji anatakiwa akawasili kituo cha polisi na mara atakapokamatwa mniambie ili nitamwekea dhamana na mwanasheria wangu sijui nini na nini.
sijui nitamwekea dhamana.
Kwa hiyo just like kuna pande mbili hapa, kama Simba na Yanga the way inavyokuaga, mvute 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 mvute. Kwa hiyo kila mtu tena akawa amekuja hapa na story zake tofauti tofauti.
Wewe nadhani kosa la Idris Sultan lilikuwa ni nini?
Kosa la Idris Sultani in my side ukiniuliza nadhani ni nini, naweza nikasema ni kwamba kuchukua mwili wa kwake yeye kuweka sura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, then kuchukua mwili wa Dr. John Pombe Magufuli kuweka sura yake. Nadhani hilo ndo kosa lake ukiniuliza lipi kosa la Idris. Yes.
Sasa kwa kuchukua tu sura na mwili basi kuchanganya, hilo ndio lilikuwa kosa lako unavyoona wewe.
Sasa yule ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sometimes lazima tuwe tuna mipaka, Bizzo.
Ah, sasa unatakiwa uongeze hilo, unatakiwa uongeze hilo.
Yes. Sasa si ndo nilikuwa nakuja huko mshikaji wangu, ukinitekenya hapa naongelea hapo, ukinigusa huku nazungumzia huku.
Okay, hata mimi nadhani pengine hilo ndio lilikuwa kosa la Idris.
Yes.
Sawa tunachekesha, tunafanya comedy na nini, lakini nadhani kwa nchi kama Tanzania kuna sehemu katika vichekesho vyetu bado hatujafika, bado hatujafika.
Lazima viwe na mipaka.
Mimi nadhani kwa nchi kama Marekani, kwa nchi zilizoendelea huko, nadhani hivi ni vitu vya kawaida.
For sure. Sana.
Nadhani Trump anafanywa chochote, huwa anafanywa vyovyote, anafanywa vyovyote na wachekeshaji wa Marekani.
For sure, Bizzo. Yaani kwanza ukiona
Tena hasa ukiangalia wale African American wakina Kevin Hart na wengine wanamdhalilisha sana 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 Trump. Sasa kwa Marekani nadhani sio issue sana. Lakini nadhani kwa Bongo bado hatujafika hiyo stage.
kwa Bongo bado kabisa.
Bado nadhani huwezi kuchukua picha ya rais alafu kaifanya vyovyote unavyotaka.
For sure.
Kwa sababu mimi nilikuwa nadhani tu kwamba hili lingetazamwa tu likaachwa lipite kirahisi rahisi.
Okay.
Ipo siku kuna mtu mwingine yoyote angefanya Photoshop ya picha ya rais huku chini akaweka mwili hata wa mwanamke ambaye labda pengine yuko mtupu. Do you understand?
For sure. Mwenye makalio yake.
Ehe. Sasa unajua kila kitu kinaanzaga taratibu taratibu.
Kweli Bizzo.
Okay, fine. Idris Sultan ni comedian na anafanya comedy. Na pale hakufanya kwa nia mbaya. Alifanya kwa nia unajua kwa nia nzuri tu, kwa sababu kwanza ilikuwa ni birthday, ilikuwa ni siku moja baada ya birthday ya president. Kwa nadhani ilikuwa ni katika yeye Idris Sultan katika kusherehekea birthday ya rais wake, si ndio? Idris Sultan anampenda Rais Magufuli. Hakufanya vile kwa nia ya kumdhalilisha wala nini. Lakini nadhani bado tu haikuwa sawa sana, kwa sababu kama lile lingeachwa lipite, manake mtu mwingine yeyote angeweza kufanya kitu kingine chochote.
For sure.
Wangeendelea kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Nadhani kitu ambacho sio kizuri sana.
Au ungeshangaa tu hata kuna mavideo ya ajabu ajabu ambayo yana trend, mara unaona sura ya rais wetu, kitu ambacho sio kizuri kabisa.
Kwa hiyo kabisa kabisa kabisa
Nadhani hii itawashtua hata wale watu wengine, macomedians wengine ambao labda walikuwa na hizi plans za kufanya vitu kama hivyo.
za kufanya vitu kama hivyo, kwamba comedy mnaruhusiwa kufanya kabisa, comedy mnaruhusiwa kufanya, lakini isipitilize ikawa katika namna sasa ya kutaka kwenda kumdhalilisha rais, kwa sababu rais ni taasisi.
So tuacheni, lazima tuwe tuna mipaka. Hivi rais mpaka leo bado hakutoa tamko lolote kuhusiana na lile swala?
Hajatoa tamko lolote, lakini nadhani kesi iko polisi.
Okay.
Yes, na Idris Sultan ana wanasheria wake, na wasikia sikia wanahojiwa hojiwa. Ana wanasheria wake. Kwa hiyo naona na sisi nadhani hatutaki kuijadili sana hiyo kesi kwa sababu tayari iko polisi, mwa sheria ya.
For sure. Iko tayari mikononi mwa sheria.
Kwa nadhani tuwaachie tu huko, wenyewe wanaweza kujua cha kufanya.
Thank you.
Sisi tutapata ripoti na tutawapa hiyo ripoti kupitia Showtime.
Yes.
Lakini nadhani hiyo issue ya Idris ikaovertakiwa na issue ya Alikiba.
Alafu ilikuwa ni
Wakati issue ya Idris ni ya moto, mara issue ya Alikiba hii hapa. Ilikuwa ni Jumatano kama sikosei, ama Jumanne.
Jumatano ile. So ilikuwa ni siku moja baada ya issue ya Idris kutokea.
Ndio siku moja. Sasa issue ya Idris ilikuwa ilitokea lini? Si Jumanne.
It was, yes, basi itakuwa ni kwenye Jumatano hapo.
Ilitokea Jumanne. Ilikuwa Jumatano. Jumatano jioni Alikiba alipost kwenye Instagram account yake akimrushia maneno makali Diamond, na akatumia mfano wa penseli.
Okay.
Naona ni mfano ambao penseli sasa hivi imetrend sana.
Una trend sana.
Okay, aliandika kwamba usiniletee zile za darasa la pili za kuniibia penseli alafu unajifanya kutafuta na mimi. Yaani wewe ndio umeiba penseli yangu, alafu unajifanya eti labda iko huku, labda wakati wewe unajua ilipo.
Okay. Najua kabisa nilipohifadhi ni wapi.
Umeelewa? Na akaweka katika mabano unikome, ili ikawa kwa herufi kubwa, alafu akamtag Diamond. Ambayo baadaye ile tag alikuja kuifuta.
For sure.
Alikuja kuitoa ile tag.
Na kuna kitu kingine alikuja kuitoa kesho yake.
Kwa nini alikuja kuitoa ile tag?
Nadhani hata kwenye Showtime New Chapter tulijaribu kuizungumzia. Kitu kingine ambacho Bizzo kinanipa maswali pale kwenye ile caption ya Alikiba, aliandika kwamba nikijaribu kutoa unayonifanyia, I'm sure hata hakuna atakayehudhuria katika hilo tamasha lako, na kutakia kila la kheri katika tamasha lako.
Yeah.
Sasa nikajaribu kujiuliza kuna mambo gani ambayo Diamond Platnumz anayomfanyia Alikiba mpaka Alikiba kusema vile, kwa sababu
Huwa anamfanyia Alikiba. No, lakini kuna vitu vinaosikiliza, kuna vitu ambavyo vinaonekana. Kuna vitu ambavyo hatuvijui, lakini kuna vitu ambavyo vipo vinaonekana.
kama vipi hivyo Bizzo?
Alikiba alishawahi kufanya interview miaka kama mitatu minne iliyopita, moja kati ya radio.
Okay.
Akasema kwamba alishawahi kupeleka video yake kwenye moja kati ya international channels, si ndio?
Okay.
Halafu akaulizwa kama hiyo video imepita kwa Diamond. Do you understand?
No.
Yani kulikuwa kuna scenario kwamba wewe msanii wa Bongo Flava, ili video yako iende ikachezwe ma Trace, ma MTV, ma wapi, ni lazima upite njia ya Diamond.
Mm. Mm.
Lazima upite kwa Diamond. Kwa sababu Diamond ni ndo msanii wa kwanza kabisa nyimbo zake kuanza kuchezwa kule video zake.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ilikuwa lazima hizo TV zimconsult Diamond.
Okay.
Unamjua huyu ni msanii wa kwenu, anafanya vizuri kiasi gani?
Mm.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwa Alikiba ilikuwa ngumu sana.
Mm. Mm.
Lakini alijaribu kupush, yeye na management yake walijaribu kupush, kuzungumza na watu kule na nini, mpaka nyimbo zake zikaanza kuchezwa kule.
Mm. Oh.
Nakumbuka Mwana ngoma yake ambayo ilimrudisha Alikiba kwenye Bongo Flava haikupata nafasi sana katika international channels.
Return of the King. Mm.
Kwa sababu kulikuwa kuna hiyo namna. Wote wakina Navy Kenzo, wote wakina Chege, sawa, walipita kwa Diamond, walipita njia za Diamond. Diamond aliwapa njia, ndio video zao zikaanza kuchezwa kule.
Mm.
Kwa Alikiba naye alitakiwa kufanya hivyo.
No.
Kwa Alikiba akasema no, mimi I won't do that.
Ambapo Alikiba na Diamond ni just like Simba na Yanga, ni wapinzani hawa.
Kabisa. Alisema mimi I won't do that.
Mm.
Alisema mimi okay fine, nitachelewa, naweza nikachelewa, nyimbo zangu zisichezwe huko na nini, lakini ipo siku zitaanza kuchezwa na ipo siku zitachezwa. Na kweli at the end of the day alifanikiwa, japo alichukua muda mrefu kidogo.
Bizzo, sio by then kwamba Diamond alikuwa ni ambassador wa hiyo channel?
Hakuwa ambassador. Diamond hajakuwa ambassador wa TV yoyote.
Really? Hakuwa na ubia wowote?
Hajawahi. Hajawahi.
Kweli?
Hajawahi. Diamond hajawahi kuwa ambassador wala mbia wa TV yoyote.
Kwa hiyo kitendo cha yeye kuwa wa kwanza miongoni mwa wasanii kutoka Tanzania kuwa ni msanii mkubwa, then msanii wa kwanza ngoma zake kuchezwa katika ile TV station, ndio ilosababisha kwamba ni lazima msanii kutoka Bongo apitie kwa Diamond ndio ngoma iweze kuchezwa.
Sema tu alikuwa ni artist mkubwa. Yes. Yaani ilikuwa lazima wale wamconsult kabisa.
No.
Hilo tu Watanzania tunalijua. Na hata sasa hivi pia kuna YouTube utakutana na hizo interviews za Alikiba.
Mm. Mm.
Na ni story ambayo ili trend sana. Watu wengi wakawa wanamshauri Alikiba, haina, hakuna namna, sasa utafanyaje?
Mm.
Inabidi tu uende kwa jamaa. Alikiba akasema I won't do that.
Okay.
Nitachelewa lakini nitaanza kuchezwa. Leo Alikiba anachezwa tena exclusive, yani Trace exclusive, MTV exclusive.
For sure. Mm.
Yani anatengewa siku nzima ya video yake kutambulishwa pale. Hiyo hivyo ni baadhi ya vitu tu ambavyo sisi tunavijua. Si ndio? Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo sisi tunavijua.
Kwa hiyo kuna mengine makubwa zaidi ambayo hatuyajui kama jinsi alivyosema Alikiba.
Lakini kuna mengine makubwa zaidi ambayo hatuyajui. Lakini mimi kwa sababu ni mtu wa media, kuna vitu ambavyo nilishapataga nafasi ya kuvijua jua.
Okay.
Kuna wakati fulani kuna msanii mmoja mkubwa sana, nilikuwa na share naye stories. Akaniambia wakati nimekutana naye mimi alikuwa anatokea Kenya.
Mm.
Wakati nazungumza naye mimi akapigiwa simu na mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana Kenya ambao wana promote muziki wa East Africa.
Mm.
Wakaongea. Walipokuwa wanaongea baadaye huyo msanii mkubwa akaniambia, unajua huyu mchizi alikuwa ananiambia nini? Nikamwambia sijui. Akanipa story. Akaniambia kwamba Diamond pamoja na crew yake ya Wasafi wamemwaga hela nyingi sana Kenya ili Alikiba asichezwe.
No. So really?
Hiyo na declare kabisa, kabisa. Hiyo na declare kabisa kwa sababu najua watu wananitazama.
Mm. Bizzo, huyu mtu unamwamini vipi wewe?
Na muamini kwa sababu wakati anapigiwa hiyo simu mimi nilikuwa naye.
Na ulikuwa unasikiliza maongezi yote?
Nilikuwa nasikiliza namna ambavyo huyu mtu anazungumza na huyo mtangazaji mkubwa wa Kenya, Nairobi pale, wa radio moja kubwa sana.
Oh. Okay. Mm.
Umeona? Anasikitika, aise. Sasa mtafanyaje? Aise, hii sio nzuri kabisa. Yaani yule mtangazaji wa Kenya akana blame. Anasema nyinyi wa Tanzania mkoje?
Mm. But why?
Kwa nini?
Eh.
Kwa nini? Yaani kwa nini? Yaani ili iweje sasa?
Mm. Nakumbuka by then ilikuwa ni story kubwa sana Bizzo, na tukaonekana kama sisi wa Tanzania ni watu ambao hatupendani, yani hatuna umoja, ni just like watu ambao hatujielewi.
Kabisa.
Ilikuwa ni aibu sana by then.
Na unakumbuka ndio wakati ambao Alikiba alikuwa na show Mombasa na Chris Brown.
Mm.
Unakumbuka ndio wakati ambao Alikiba alipata kwenye ile show ikaharibika. Ikasemekana kwamba Sallam SK ndio amekwenda kufanyaje?
Mm.
Amekwenda sio kukata waya, sio amefanya nini, sio alikuwa backstage, sio alikuwa anafanya nini, umeelewa?
Kukata waya kule sijui nyuma ya backstage.
Ndio kipindi hicho hicho, ndio wakati huo wa vuguvugu hilo hilo.
Ambapo hata Alikiba hakuwa, ambapo Alikiba alikuwa na show na Chris Brown walishare stage moja. At the same time Diamond hakuwa na show kabisa, lakini manager wake alikuwepo.
Alikuwa Mombasa. Nadhani ilikuwa ni show ya Wizkid, Chris na Alikiba.
Mm.
Hao ndio walikuwa ni artist wakubwa ambao walikuwa wamelead ile show.
For sure.
Sasa hatujui kama kuna mengine yako nyuma ambayo hatuyafahamu, lakini kama Alikiba amezungumza hivi, Alikiba anaweza kaa ni chizi kweli akaamua kuzungumza vile, au labda pengine tu Alikiba mwenyewe anajihisi hisi.
Mm. I'm not sure Bizzo.
Bizzo, unajua Alikiba sio mtu wa kuongeaongea sana. Kama utakuwa unamfuatilia hata kwenye captions zake, picha zake, that's why ile picha imepata likes nyingi sana, imepata comments nyingi sana. Kwa sababu sio mtu wa kukaga na ongeaongea, sio mtu.
Kwa masaa 48 ilikuwa tayari ina comments 32,000 na ilikuwa ina likes zaidi ya milioni.
Imagine. Imagine. Imagine Bizzo. Kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Tushazoea mtu kama Alikiba, yani hata caption zake ni very short, ni caption ambazo ni za kawaida tu kabisa. Lakini kwa ile imekuja ni tofauti kabisa na kila mtu.
Ile manake nini? Manake ni kwamba kwa sababu kuna wakati Ali amekuwa akifanya interview akisema kwamba hana tatizo na Diamond, na mara nyingi sana Diamond amefanya interview akisema hana tatizo na Ali. Kwa manake ni nini? Manake ni kwamba kumbe hawa watu wawili wana matatizo, sema wanayaficha.
Kuna vitu ambavyo vinaendelea, sema tu sisi ndo hivyo wanatufanyia hivyo. Mwisho wa siku yakishafika hapa ndo tunaona vitu kama hivyo, masuala ya penseli na nini.
Wanayaficha. Lakini Diamond pia alifanya interview juzi Ijumaa nadhani ilikuwa kwenye kupitia redio yake ya Wasafi FM, alikuwa kwenye kipindi kile cha usiku
Walikuwa wanachangisha, wanafanya kampeni ya uchangishaji wa pesa za watoto wale wenye matatizo ya moyo.
ya moyo ya walikuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pale, na pia walikuwa na promote nadhani Wasafi Festival tarehe 9.
Mheshimiwa Paul Makonda, for sure.
Mimi nilikuwa nawatazama live kupitia Wasafi TV.
Pia nilikuwa nawatazama.
Aliulizwa kuhusiana na hiyo akasema yeye mwenyewe alishangaa eti kwa nini Ali ameweka hiyo.
Yeah. Niliona hiyo Bizzo kwamba yeye mwenyewe pia haelewi.
Lakini akasema kwamba yeye anamheshimu Ali kwa sababu ni artist ambaye alimtangulia na ni artist ambaye kwa namna moja ama nyingine ni moja kati ya artist ambao alimuonyesha njia.
Yeah. For sure, na alisema kabisa kwamba Ali ni brother yake, amemzidi kiumri, sio kiumri tu peke yake, hata hadi kimziki, kwa sababu alimkuta katika game. Kwa hiyo haelewi ni kwa nini Ali aliamua kufanya vile, but he staying positive. Anasema kwamba I'm sure Ali amchukii, hata yeye pia hamna mtu ambaye anamchukia mwenzie, kitu ambacho alikisema.
Kweli.
Do you think unakumbuka vizuri?
Ni kweli, lakini hayo wao wamesema ni ya kweli.
According kwa ile posti Bizzo, sidhani kama yale majibu yatakuwa na ukweli 100% kulingana na ile post, mpaka masuala ya unikome kwa herufi kubwa, mshikaji wangu, ya kwamba mwanaume huwa anaongea mara moja kweli?
Anaongea mara moja.
Hapana, lazima tu kutakuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea. Sema sisi.
Nimeshakata long time.